Wimbo mmoja wa Godfrey Steven unaoitwa kwa jina la Si Tupo, Si Tupo Bado. Ujumbe huu umebeba kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha yako. Godfrey Steven anaanza kuelezea namna ambavyo dunia inavyompeleka mwanadamu, inavyomsukuma mwanadamu kufanya yale ya dunia, namna ambavyo dunia inavyomshinikiza mwanadamu aifuate yenyewe dunia. Godfrey Steven anaelezea jinsi ambavyo kuna mambo ambayo mwanadamu hapendi kuyafanya, lakini anajikuta huyu mwanadamu akiyafanya, si kwa sababu anafanya kwa sababu anapenda, lakini anafanya kwa sababu kuna namna dunia inamshinikiza aweze kufanya, lakini moyo wake upo kwa Mungu. Lakini baadaye Godfrey Steven anaendelea kuelezea, anasema katika haya maisha ambayo mwanadamu anapitia, giza limetanda na kumfunika pande zote, vita vimemzingira pande zote, lakini licha ya kwamba kuna vita na giza, anasema licha ya kwamba hivyo vyote vipo, anasema najua vita vipo, najua giza lipo, lakini havitadumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu ninayemtumikia, kwa sababu ya Mungu niliye naye. Lakini baadaye anamalizia anasema miluzi ya shangwe ninaileta kwako, hata kama pengine sijaona Mungu kinipigania, lakini naleta miluzi ya shangwe na shukurani ya kwamba licha ya kwamba yote atanipata, licha ya kwamba vyote hivyo vitanitokea kwenye maisha yangu, natumai ya kwamba Mungu utanilinda. Ndiyo maana Baba, ninakuja kwako nikikushukuru. Ndivyo ilivyo, haijalishi unapitia nini kwenye maisha yako, wewe simama na Mungu usonge mbele. Hata kama utaona vita na mawimbi makubwa katika maisha yako, mwangalie Mungu na uamini ya kwamba umebeba kusudi, na uamini ya kwamba utaendelea kuwepo. Pale ambapo adui amekusudia kwamba hautakuwepo, ujue ya kwamba utaendelea kuwepo kwa sababu ya yule unayemtumikia. Songa mbele na Bwana.